Leo tunaenda kujifunza somo linaitwa laana ya kumtegemea binadamu. Laana ya kumtegemea binadamu. Najua tupo katika hii karne, tupo katika haya maisha ambayo tunategemeana sana. Yaani tupo katika hii hali ambayo tunaangaliana sana, yani tunapeana thamani sana kuliko kile ambacho tunapaswa kukipa thamani sana. Sasa tutaenda kuanza kwa kusoma kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 17, ni 11 na 7. Tutasoma na ule mstari wa 5. Mstari ni mmoja tu. Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 5. Andiko letu la kwanza tutalisoma huku wote tunasimama. Amen. Nalo neno la Mungu linasema, Yeremia sura ya 17 mstari ule wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na mioyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya. Tunaweza tukaketi. Sasa tukisoma hili andiko, hili andiko halijazungumza tu kama kuzungumza kawaida, bali hili andiko limesema kama ni Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, Mungu mwenye weza ndio alizungumza hichi kitu, akisema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amwacha Bwana. Haleluya. Ni Yeremia sura ya 17, bali 11 na 7 mstari wa 5. Sasa niwaulize maswali. Mimi hapa ni kiongozi wenu, si ndio? Lakini ni binadamu, si ndio? Na tumesoma hapa amelaaniwa nani? Amtegemeaye nani? Niulize tena hilo swali. Mimi ni kiongozi wenu, si ndio? Na mimi ni binadamu, si ndio? Haya, Biblia inasemaje? Naona naamini hapo kwanza akili ishaanza kujitengeneza vizuri mpaka hapo. Haya, mume wako yeye ni binadamu, si ndio? Na Biblia inasemaje? Amelaaniwa yule anayemtegemea nani? Mke. Na tuseme mke wangu ni binadamu. Yeyote mwanaume anayemtegemea mke wake anakuwa amefanyaje bwana? Amelaaniwa. Haya, tuchukulie watu wengine. Kuna polisi, kuna wanajeshi, kuna masoja. Ama mnasema kwa soda? Sio hapo. Sio wanatulinda. Si ndio? Si ndio? Lakini wale si binadamu. Na Biblia inasemaje? Amelaaniwa yule anayetegemea nani? Binadamu. Kabisa. Ingawa wameweza kuja hapa tunaona wengi wanalinda, si ndio? Lakini Biblia inatuambia moja kwa moja amelaaniwa yule anayemtegemea nani? Sasa nilikuwa nimepiga magoti, niko ndani pale. Nimepiga magoti naomba Bwana Yesu. Sasa yani mimi kwangu muda wangu ninaona muda nilokuwa nao ni mchache. Kana kwamba mimi nichukue tu hiyo television niwawekee hapa, muangalie hiyo TV niwafundishe vile vitu ambavyo mimi nimeweka kwenye akili yangu, lakini kana kwamba kila nikipiga goti pap naona sasa Bwana Yesu ananipeleka kwingine. Hili somo halitoki bure. Yaani kuna wapo, usikute sio wewe unayenisikiliza, lakini yupo mtu akisikia tu hichi kitu kinamhusu yeye na kitakufungua na kitakusaidia katika Yesu Kristo. Sasa tuanze kwenye eneo hili. Nini maana ya laana? Nini maana ya laana? Mtu anakuambia je, nitakulaani wewe? Hiyo kukulaani ni kitu gani? Tuanze kuelewa hapo. Maana watu wengi tu tutasema tu laana, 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 amelaaniwa, amelaaniwa, laana ni nini? Hilo ndio swali kuu tuanze nalo, si ndio bwana? Okay, laana ni kitu gani? Laana iko katika mfumo huu.
Ni katika kutamka maneno, ama unaweza kujitakia ukajifanyia. Laana ni katika kutamkiwa maneno ama ukafanya kitu wewe kama wewe. Mwingine anaandika safi. Laana ni kitu ambacho kinatamkwa ama unaweza ukakifanya wewe kama wewe, kitaleta mambo mabaya kwenye maisha yako, kitaleta mambo mabaya katika maisha yako. Mtu anaposema nitakulaani, maana yake anaweza atatamka neno lile, neno atakalolitamka litafanyika chanzo kwenye maisha yako, utakuwa unapata mabaya, si ndio? Kwa lugha nyingine, mtu akisema labda umefanya kitu cha kujilaani, kile kitu ulichokifanya kitakupelekea maisha yako, kuna vitu mabaya utayapitia kwa sababu ya kile kitu ulichokifanya. Haleluya. Twende tukasome Biblia hapa. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 23 mpaka 24. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 23, 23 mpaka mstari ule wa 24, 12, 12, 4 na hivyo hivyo 12, 4, safi. Mungu atusaidie. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 23 na 24. Sikiliza Biblia inasemaje. Biblia inasema hivi: akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatokea vijana katika mji, wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akafanyaje? Akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda katika kilima. Haleluya. Tulichokisoma hapa ni hichi. Nabii Elisha kichwani pake ni ile tunasema watu ambao sisi Tanzania tunasema walaza. Kuna wale watu ambao nywele zao zinakuja zinaanzia huku. Yaani hapa kama kuna oa hapa juu. Libala, libala. Elisha alikuwa na libala, umeona? Sasa Elisha anapita, vijana. Biblia inatuambia walikuwa kama 42 hapo. Vijana wengi wakaanza kumtania, kumfanyia mzani, kumcheka yani. Paa wewe mwenye upaa, paa wewe. Mtumishi wa Mungu alipogeuka, Biblia inasema akawafanyaje? Akawalaani. Kitendo cha kusema akawalaani, yani wanyama ni dubu. Huko mnasemaje huko sasa wanyama? Huko mnahitaji kwenye Biblia Kikongo anaitwaje? Dubu au wanyama waliotokea hapo. Okay, niseme hivi. Simba? Simba ni mnyama mwingine.
Simba iko simba na dubu.
Dubu mstari wa 24. Mstari wa 24 nasema hivi: akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili. Huko kwenu umeandikwa hivyo hivyo dubu. Hivyo dubu eh? Safi. Sasa iko hivi. Hao dubu ni wanyama ambao ni wanyama wakubwa, wanatembea kwa miguu hivi. Ni wakubwa. Yaani akisimama hivi, akisema anyanyuke hivi. Yani ni kama vile nimesimama hapa afu yeye yukafikia hapo juu. Ni wakubwa. Ni wanyama fulani ni wakubwa hivi. Wanakula nyama. Wanakula? Yeah. Sasa alivyotamka hicho kitu pap, wale wanyama ndo akatokea. Kwa sababu mtumishi alilaani. Alifanyaje? Alilaani. Alipolaani mabaya yakawafuata hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi. Kuna vitu tuelewe. Sisi tunaweza tukafanya tukajiletea laana wenyewe. Ndio kama hawa vijana. Hawa vijana walichokifanya tu walianza kumcheka yule mtumishi wa Mungu. Yaani kile kitendo cha kuwao kuamua Kuamua kumcheka imekuwa nini? Imekuwa kwa laana. Kivipi? Elisha naye, mimi niseme hivi, Mungu nisamehe kwa kusema hili, ila Elisha alichukua kwa hasira. Jamani, yani tu kuchekwa kisa una hiyo nini? Yani pale kafanya kwa hasira, kafanya kwa hasira. Na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, neno linapotoka linabidi lifanye litimizwe. Ndio maana kuna somo lipo nalo, Mungu akinipa neema nitalifundisha. Nguvu ya maneno, nguvu ya sio unakuja kumwambia mtoto wako, yani wewe mtoto ni mjinga, yani hivi unajua ni mjinga, wewe unajua ni mjinga. Wala una Kristo ndani yako, unachokitoa kwenye mdomo kina nguvu ya kuleta na kuumba. Niliwafundisha nikawaambia, yupo mtu mmoja anafanya kazi kwenye nyumba moja hivi. Huyo bosi, watoto wakifanya fujo, wakileta mambo ya ajabu, yani wakileta ujinga, yule bosi anasemaje? Yani nyinyi mna akili sana hivi mlichokifanya, yani nyinyi mna akili, yani mna akili kweli kweli nyinyi. Kwa nini? Anajua akitamka neno baya kile kitu kinaweza kikafanya kikawapata. Sasa tuna uwezo tukajiletea laana sisi wenyewe. Kuna vitu tu vipo vingi ambavyo tunaweza tukavifanya moja kwa moja vinatuletea tu laana sisi wenyewe. Watu wa duniani huko ndo tukazungumzia swala zile, kwa mfano upo kwenye ndoa, mfano mume anakwambia anataka kupitia mlango huu hapa, wakati anabidi aende akapite mlango ule pale. Anawaambia mimi ndo baba, nataka nipite mlango niende nipite mlango wa jikoni, huko mlango wa mbele mimi sitaki. Sasa yani wewe mama ukikubaliana naye pap, yani wewe mwenyewe umejitakia nini? Umejitakia laana moja kwa moja yenyewe. Hapo tunazungumzia pia wanaume kwa wanaume wanaokutana. Tunazungumza pia kuna wanawake na wanawake pia wanakutana, si ndio jamani? Hao wanajitakia, yani ni wao wenyewe, yani ile mimi naenda kufanya, mimi natenda, mimi naenda kujihusisha na hichi. Hizo ni laana za kujitakia wenyewe. Nilikuwa na ndugu mmoja, jamaa mmoja, yani kabla hatujaokoka akawa anajipiga piga yani kifua ile, anajiona yeye ni mkuu. Anaambia yani mimi mwenzako, yani mimi mpaka dada yangu tayari. I mean, yani unajua saa nyingine Yesu atusaidie sana. Sasa mimi mpaka dada yangu yani. Anazungumza kwa namna hiyo, anajipiga kifua. Akasema yani mimi kwa akili yangu ngana nasema du, sijaokoka, lakini mimi mwenyewe nasema no, ndugu yangu huku. Hii ndugu yangu hii sasa hii ni hatari. Sina Yesu lakini ninajua, yani iko hivi, eleweni, hata watu wengine huko ambao hawana Yesu wanajua kuna vitu nikifanya, kuna kitu tu kikifanywa hapa ninaingia kwenye hichi kitu kinachoita laana. Wanajua na wanaelewa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Elewa pia, iko hivi, kuna wazazi wengine wanawapatia watoto wao kitu kinachoitwa laana hiyo. Haiwezekani mama, baba unabadilisha nguo mbele ya mtoto hicho kitu. Kile kitendo cha mtoto kuangalia, sikia mimi naongea, watoto wanadaka vitu na vinakaa hapa. Wewe unavyoona kwamba yani haelewi kile kitu kinakaa. Yani ni picha tu zinapigwa, kila kitu anachokiona mtoto kile kitu kinafanya kinapigwa picha. Mimi nakumbuka vitu, yani mimi nakumbuka vitu ninaona hata aibu kuzizungumza. Walidhani ya kwamba mimi nilikuwa ni mtoto sijielewi. Kweli nilikuwa ni mdogo, kwa uelewa wangu nilikuwa ni mdogo, lakini picha zile zilikuwa ziko hapa kwenye kichwa. Yaani nikipiga picha nikikumbuka hivi papa, nasema no, Yesu ni rehemu. Kwa upande wao wale walijua kwamba wanafanya kitu cha kawaida tu, kana kwamba huyu bado mtoto haelewi chochote, hafanyi chochote. Pale papo wanafanya hiki, wanatenda kile, wanabadilisha hiki, wanabadilisha kile, kana kwamba mimi sielewi. Kumbe mimi niko pale, kadri ninavyozidi kuangalia hivi kitu kinaingia kimekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukampatia mtoto wako hiyo laana, ama mtoto wewe mwenyewe unaweza ukapata hiyo laana kujitakia mwenyewe. Umefika pale chumba cha baba na mama, umefika pale wewe uelewi hili wala lile, labda ni pazia pale unafanya tu vwa. Kumbe baba alikuwa anabadilisha nguo, kumbe mama alikuwa anabadilisha nguo. Ni kujitakia mwenyewe. Kwa nini usifike pale ukagonga hodi hodi, unapata kusikia karibu, hapo unajua yake umepewa ruksa, si ndio? Haleluya. Kuna vitu vingine ni ile tu katika hali ya sisi tuwe na umakini na uelewa.
Hata duniani tunaelewa, hata watu wa dunia ambao hawajaokoka wanaelewa hivi vitu, wanaelewa. Mimi sipaswi kuweza kufanya hichi na hichi, sipaswi kuweza kwa mke wangu nipate kufanya hiki na kile. Ni wale tu ambao mimi nasemaga saa nyingine mapepo yanawasumbua, ndio mtu anaani akili inatoka. Yani kuna vitu, kuna vitu unahitaji shetani ili aweze kukusukuma uweze kufanya vitu vingine, kwa sababu kwa akili zako timamu, hivi ndugu yako hivi kweli kabisa unamwona huyu kaka yako, alafu unakubaliana kwa akili timamu kabisa, unaenda na kaka yako hivi, mnaingia kwenye chumba, kweli inawezekana? Mtu aliye timamu kuna vitu kabisa havipandi akilini, haviingii. Twende kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 26 na ule mstari wa pili. Mithali sura ya 26, 26 mstari ule wa pili. Mithali 26 mstari wa pili. Biblia inasema hivi, inasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake. Sikiliza hii kauli. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Mtu akainuka akaanza kusema nitakulaani wewe, nitakulaani wewe, kama hauna sababu yoyote. Yani kama hujakosea, huna chochote, yani kwako yeye yani kile kitu yani akikuhusu. Yani hata kama aseme hivi, yani haijalishi atatamka maneno ya namna gani kwako, chochote atakachokisema kwako hakifanyi kazi, hakiwezekani. Iwe baba, iwe mama, iwe babu, iwe bibi, kama anasema nitakulaani wewe kwa sababu nimekutuma hujaenda, kumbe hakukutuma. Kile kitendo akisema nakulaani kuanzia sasa hutapata mtoto, ile laana haifanyi, haikupati. Biblia inasema hivi, mstari huu wa mwisho inasema hivi, kadhalika laana isiyo na sababu. Laana isiyo na sababu. Laana ikiwa na sababu, ikitamkwa, hicho kitu kinakufanya, kinakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27. Kumbukumbu la Torati sura ya 27, tutasoma mstari ule wa 14 mpaka wa 26. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 27 mstari ule wa 14 hata ule mstari wa 26 ambao ni 27 sura. Tutasoma kuanzia mstari wa 11 na 4 mpaka mstari wa 12 na 6. Amen. Biblia inasema hivi, inasema kisha Walawi na wajibu wawaambie watu wote wa Israeli kwa sauti kuu, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akaisimamisha kwa siri. Na watu wote wajibu waseme amina. Na alaaniwe amdharauliaye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe aoaye ndugu na alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe apotoae hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mnyama aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe Alalaye na umbu lake ambaye ni mdogo wake, yani mimi hapa nikalala na mdogo wangu, ama mdogo wangu hakika akalala na mimi. Na alaaniwe alalaye na umbu lake, binti ya baba yake au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mkwewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampigae mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe atwaae ujira wa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiye yaweka imara. Sikiliza mstari huu sasa. Na alaaniwe asiye yaweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Amen. Muda wote hapo, yani hilo andiko la mwisho ndo lina hatari. Kwa lugha nyingine, alaaniwe mtu yoyote asiyefuata hii na alaaniwe. Sasa ukishakuwa na laana inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu kuona mkono wa Mungu, inakuwa ni ngumu hata kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana imesema alaaniwe asiyefuata hii. Haleluya. Sasa twende hapa. Mimi ni kiongozi. Mungu kanibariki, nimesimama hapa. Lakini mimi ni binadamu. Mimi ni Mungu tu aliyeona kwamba akapate kuniweka mimi kwenye nafasi ya kuwaongoza ninyi, nikapate kuwatoa sehemu, nikapate kuweza kuwapeleka sehemu. Sasa ipo hivi, Mungu hataki ninyi mwanze kunitegemea mimi. Mungu hataki ninyi mwanze kunitegemea mimi. Ni binadamu kama ninyi, binadamu kama ninyi, kama sisi, safi kabisa. Sasa iko hivi, yani kwamba Yesu anachokitaka, mimi niliyesimama hapa nikapate kuwasaidia ninyi, ninyi mkapate kumtegemea na kumwelekea Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Kiukweli kabisa, unachotakiwa kufanya ni kumwamini Yesu na kumtegemea Yesu anitumie ili nikusaidie. Yaani mimi kusimama hapa ni wewe uweze kuomba Mungu, yule mtumishi atakaposimama pale kufundisha neno lako, Baba naomba mpatie hekima, mpe maarifa, atufundishe, atuelekeze yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiona mimi Biblia imesema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea nani? Mwanadamu. Kidogo mchungaji, kidogo mchungaji, kidogo mchungaji, kidogo mchungaji. Bwana kashasema. Bwana wa maji kashasema. Amelaaniwa mtu yule ambaye amtegemea nani? Mwanadamu. Sasa mtumishi wa Mungu wa kweli utamjuaje? Hapa twende tukajifunze kitu cha muhimu sana. Mtumishi wa kweli wa Mungu aliye juu mbinguni utamjuaje? Kwanza kabisa atakufundisha uweze kuwa karibu na Mungu zaidi ili uweze kuingia mbinguni. Mtumishi wa Mungu wapi? Wa kweli. Mtumishi wa Mungu atafanya kila anachokifanya akusogeze karibu na Mungu uweze kuingia wapi? Mbinguni kabisa. Watu wengi sana wanaona tu kwa sababu ya kuvaa kola, wanaona tu kwa sababu ana suti nzuri pale, anashika maiki, anahubiri, basi mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Kuna wengine wamesimama pale wapo kwa ajili ya matumbo yao. Wanataka watafute faranga wakapeleke watoto wao shule, tafute faranga wakapate kununua magari, waishi maisha safi. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli hataangalia utaumia, hataangalia hichi kitu, hichi nikikisema hichi, huyu mama atakimbia kanisani, hichi nikikisema huyu baba anayetoa sadaka nyingi huyu, huyu ataondoka. Mtumishi wa Mungu wa kweli haangalii sadaka yako, haangalii chochote ulichokuwa nacho. Atakwambia hata kama wewe ndio yule unasema kwamba yani ndio mtu muhimu kanisani, anakuambia moja kwa moja, ambia sikia nikwambie rafiki yangu, usiporekebisha hapo unaenda kufa na utaenda motoni. Lakini mtumishi wa uongo anajua kabisa, nikiipiga hii napiga teke hela hii, napiga teke faranga inaondoka, nitaipata wapi? Anakuacha. Sasa mtumishi wa kweli atapambana, atakufundisha, Atakuelekeza ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kitu cha kuelewa ni hichi hapa pia. Kuhubiri mafanikio sio dhambi. Kuhubiri mafanikio sio dhambi. Dhambi ni hii hapa. Mafanikio, miujiza ndio tunafanya msingi wa kanisa ama msingi wa huduma. Kana kwamba kila tunapokuja hapa sisi tunajifunza miujiza, tunajifunza baraka, tunajifunza namna ya kufanikiwa, namna ya kuweza kuongeza mtaji, namna ya kuongeza biashara, namna ya kuongeza shamba, namna ya kuongeza hiki na Sasa huo ikiwa hivyo moja kwa moja inakuwa nini? Dhambi. Kwa sababu Bwana Yesu, sikiliza niwaambie, Bwana Yesu si kana kwamba anatutaka sisi tuwe maskini. Hicho kitu uweke kwenye akili. Hicho kitu uweke kwenye Yesu hataki watu, yani hapendi watoto wake wa maskini, hapendi wala hataki. Saa nyingine ni sisi tu kwa kutokuwa na mafundisho ya kusema ya uelewa namna ya kutumia faranga hizi, ya kutumia fedha, kwa sababu hujui, unapata tu fedha, unanunua nguo, unanunua hiki, unanunua kile, hujui namna ya kuzungusha fedha, hujui namna ya kuzungusha faranga ili iwe inakuletea faida, inakuletea fedha nyingine. Hiyo ndio inasababisha Wakristo wengi pia tunakuwa maskini. Sio Wakristo wengi tunakuwa, kwa jina la Yesu nafuta mimi sio maskini. Yaani Wakristo wengi wanakuwa maskini kwa kutokuelewa namna ya kupangilia faranga. Kana kwamba faranga hii, hebu ngoja nikanunue pale nini mihogo. Nikishanunua mihogo hii, ngoja nikaushe, nikishakausha nitaenda kuweka pale ili niweze kuuza. Ama uko shamba, yani kuto kupangilia faranga zile, kuto kuelewa ndio kinapelekea umaskini. Sasa elimu, mimi nikija hapa nikaanza kukufundisha namna ya kutumia faranga, namna ya kutumia fedha, namna ya kutumia hela, sitendi dhambi. Ninakusaidia wewe ukapate kujua baraka za Mungu. Saa nyingine Mungu anakuangalia, anasema, binti yangu nataka nimpe milioni 2. Kikongo tunasemaje? Ya? 2 millions. Usikute Mungu anataka kukupa 2 millions. Lakini akiangalia akisema, nikimpatia huyu ataenda kununua nguo, ataenda kununua kitanda, ataenda kununua godoro jipya, ataenda kununua viatu vipya, ataenda kununua nini? Kwa sababu elimu ya namna ya kutengeneza faranga hujui. Sasa mimi nikija hapa nikakufundisha bwana faranga katika Kristo Yesu. Bwana Yesu Ibrahimu alimpatia, lakini Ibrahimu alikuwa sio mtu wa kutumia faranga vibaya. Nani nene nikakufundisha, sitendi dhambi. Sio msingi wetu wa kusema moja kwa moja. Lengo kuu upate mafanikio, maisha yaendelee, muda ukifika twende wapi? Mbinguni. Lakini kile kitendo kila ukija baraka, mafanikio, kama ndo msingi wetu. Huyo mtumishi hapo unabidi uanze kujiuliza, huyu mtumishi mbona sije kumsikia akikemea dhambi fulani? Huyu mtumishi mbona sije kumsikia akisema hichi kitu ni dhambi? Mbona mtumishi sije kumsikia akisema kwamba acheni uzinzi, acheni uasherati? Mbona sije kumsikia? Na unakuta wanakuja pale wengi wenye faranga faranga ndio waasherati wakubwa wanakuja pale. Na ndugu yangu mmoja yeye anajichola tattoo yani. Sasa nikawa namwambiaje, ndugu yangu, hivi unajua kwamba tattoo ni dhambi? Unasemaje? Ni dhambi. Mbona mimi mtumishi wangu ananiona kila siku na aniambii chochote? Na anazidi kuziongeza, yani sika, yani anachola, anachola, anachola na kanisani anaenda tu. Anachola, anachola, anachola. Na kanisani anaenda tu. Mchungaji anaangalia pale. Mchungaji anachokitafuta nini? Faranga. Anajua nikimwambia huyu hapa hii ni dhambi, sadaka itapungua. Sasa sadaka ikipungua, mimi watoto wangu hawatakula vizuri. Mwisho wa siku atarudia kula bunga pale. Mwisho wa siku hawatakula kuku. Ngumu. Wewe rafiki yangu njoo tu, Mungu anakupenda namna ulivyo. Oho. Mtumishi wa kweli hataangalia fedha, hataangalia mali, hataangalia ulichokuwa nacho, hatakwambia ili utengeneze tuweze kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeandika uponyaji bila kuongoza watu kufanya toba ni makosa mbele za Mungu. Kwa sababu Yesu mwenyewe alipokuwa anawaponya watu, alipokuwa anafanya vitu kwa watu, alikuwa anawaambiaje? Anawaambiaje? Nenda usitende dhambi tena. Sasa yeye unapona tu, unapona unaenda, unapona tu unaenda. We hapana. Biblia hii inasema pepo anapomtoka mtu atazunguka zunguka, baadaye anarudi kuja kuangalia pale nilipotoka vipi, pale kuna ulinzi bado pale, Yesu yupo mule. Akiona hayupo, Biblia inasema anaenda kuwaita wenzake 7, wanamuingia ndani ya yule mtu. Na shetani alivyokuwa ni mjanja, anakuacha, utaanza kunena, utaanza kuongea kwa lugha ya Roho Mtakatifu, ripo kopa kaya bashabadi. Yesu, shetani ana shida, anakuacha. Unashangaa siku na saa, dakika, unasimama mbele za Mungu pale papa papa, unaambia Ulikuwa umejiunganisha na mchungaji ambaye sio wa kwangu. Nashaka. Vipi? Kuna watu wengi unajua watakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya wachungaji wao. Unajua hiyo? Kuna watu wengi watakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya manabii, ni mitume, wengi watakosa kuingia mbinguni kwa sababu tu ya kukaa chini ya mtumishi ambaye wameshindwa kuelewa na kupambanua. Wamemtegemea mtumishi kuliko kutegemea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi wa uongo lazima atafute kitu cha kukufanya wewe umtegemee yeye moja kwa moja. Yaani wanatengeneza picha kukuonyesha ukienda kwao ndio utakapomuona Mungu. Yaani wanakutengenezea hali ukifika kwa, yani kana kwamba mtumishi wa Mungu anakuja kwao hujakapatia. Yani wanatengeneza matangazo, wanatengeneza vitu kana kwamba ukifika kwao wao tu ndio utakapoona miujiza ya Mungu, utakaona nguvu ya nani. Wanatengeneza hii picha ili sisi tuwe chini yao, tuwategemee wao. Ndio maana wanatutengenezea maji. Na unashangaa watu wanaokuja pale, wanaokuja kushuhudia, ndio mimi niko hapa, nilichukua maji, nilikunywa, nilipokunywa maji nilipona. Akili yako yote inahamia, maji ya yule mtumishi yale, balaa. Akili inaondoka, unaanza kuwa tegemezi. Unaanza kutembea kwenye, ukitembea njiani kwenye mfuko wako una maji ya nabii. Kaa kidogo pale ujielewi tu pale, kichwa kinafanya fanya kwa damu ya Yesu. Mwisho wa siku tunaishia kuwategemea wale watumishi, na wanatengeneza hivi ni vitu yani ambavyo ni mbinu za kuweza kupata mafanikio. Nakumbuka hata mimi mwenyewe nimeingizwa katika, nimetafutwa na wengi sana. Nimetafutwa na wengi sana. Nilikuwa namshangaza Mama Eva, nilikuwa nimekaa pale. Nikaa nimetumiwa message, kuna ndugu mmoja kama amenitumia, ambiaje, mtumishi wa Mungu, karibu uje ujiunge Freemason. Umeona? Wanakupa mbinu, wanakupa vitu. Bwana, ukitaka kupita, fanya hiki, fanya kile. Kuna watu wananunuliwa, yani kuna watu wanapewa faranga, sikia. Wanaenda vijijini huko. Sikia. Sisi tunakupa faranga kiasi fulani. Tunachokitaka wewe uende pale, simama pale. Sema 1 2 3. Baada ya 1 2 3, afu sema kuhusiana na haya maji. Afu sema kuhusiana na yale mafuta. Au sema kuhusu ile chumvi. Kwa hiyo unakuta mtu yuko pale, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilikuwa nimevimba tumbo, tumbo lilikuwa huku, huku nawaambia. Lakini jamani, nilipotumia maji ya mtumishi, maji yakaniponya. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nyimbo zinapigwa pale. Nga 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 nga. Sio mchezo. Muda huo wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe unafanya, unapata hamasa, unasema hii inaweza kuwa kweli. Mimi na ndugu yangu mmoja anamsikilizaga nabii mmoja Tanzania. Huyo ndo nabii mkubwa, yani Tanzania mkubwa kweli kweli, anainuka sana. Sasa nimekaa kwenye nyumba yake yeye ni TV, yani haweki vitu vingine. Ukiamka asubuhi chaneli yake tu. Yani usiku, yani ni chaneli yake tu huyo nabii. Sasa huyo nabii ana, yani shuhuda ni nyingi. Sasa imefika hatua, unajua nimekaa nikaa nasikiliza, mimi sifuatilii, lakini ile kusikia, kila nikizidi kusikia inafika hatua mpaka mwenyewe nikaanza kusema, ila unajua inaweza ikawa kweli huyu mtumishi. Mbona watu wengi hawa wanashuhudia hawa? Unajua inaweza ikawa kweli. Lakini huyo mtumishi hahubiri mambo ya mapambo, hahubiri, yani ishi unavyotaka wewe. Uende na kinguo kiko hapa. Uende na yani unavyotaka wewe. Hizo shuhuda sasa, hizo shuhuda, hizo wewe. Hey. Hizo shuhuda mwenyewe kwanza unasema ile huyu atakuwa Mungu huyu, unajua. Huyu atakuwa Mungu huyu, unajua. Mtumishi wa Mungu, nakwambia wengine hivi hii ninazihitaji hivi wembe hivi. Hivi vya kukatia, vya kunyolea hivi. Shetani ni mjanja nyinyi, acheni shetani, mwacheni. Mtu anaomba pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanakutengenezea picha. Shetani naye ni mjanja tu, anakutengenezea picha, mtu anatapika, inatoka, kinaanguka. Sasa mtu kama ndugu yangu na wewe ukiangalia unaona ile kiwembe kimetoka mdomoni kimeanguka. Haya sasa niambie ndugu zangu, wewe unachukuliaje hapo? Si utasema hii ndio nguvu ya Mungu nilikuwa naitafuta. Hii ndio nguvu yenyewe hii sasa. Huyo ndio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo huyo.
Zamani sijui huko Kongo kama mnafanyaga shule, tulikuwa walikuwa na vipindi vya wanasema mazingaombwe, magic, yani wanakuja watu pale wanafanya namna kana kwamba wanaweka hela hapa, yani kana kwamba mtu anashika hela hivi, mtu anaingiziwa hela hapa pap, alafu yule mtu mwingine anakuja anaitoa hela kwenye mkono. Magic ile pale. Watoto pale tunafurahi. Sasa utofauti wake ni nini? Ni uchawi ule ule tu. Wewe unaniona mimi ningefa hamna kitu, kumbe ni shetani tu katengeneza picha. Wewe ukiangalia hivi unaona hii nguvu ya Mungu hii. Hii nguvu ya Mungu hii, unajua. Kumbe wapi? Watumishi wa uongo ambao wanataka uweze kuwategemea watajitengenezea majina. Yaani kuna watumishi ambao wanajitengenezeaga majina. Mfano labda niseme sisi Tanzania tuna mtumishi anakwambiaje, mkuu wa manabii, mzee wa moto, mzee wa upako. Unasikia bull, yani wanajipatia majina, yani unasikia jina fulani hivi. Bwana naenda kwa mzee wa upako hapa. Naenda kwa, yani wanakupa jina, lile jina ukilisikia yani la utukufu, yani kujiinua, uone yule ni mwamba fulani. Sasa watu akisikia ninaenda kwa mtumishi ametoka Tanzania. Tanzania anaitwa nani? Anaitwa Alan. Alan. Yeah. Yuko mtandaoni huyo. Hivi vipi anafanya miujiza huyo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka kuona, imefika hatua wanatengeneza kwa sababu watu wanataka kuona ile shamla shamla yani. Watu yani wakiona watu wanagalagala, yani watu wakiona hizo picha wanaona hapa, unajua hapa Mungu yupo hapa. Wewe uone watu wanavyoanguka, uone watu wanavyopigana pale, wanavyoshika mama pale, mama anafanya hivi. Watu ndo nadhani zile ndo nguvu za Mungu. Lakini nawaambia ndugu zangu, shetani, mimi nimeenda kwa waganga, nimekaa kwa waganga. Yani vitu vingine, saa nyingine nikiangalia hivi nasema Yesu asaidie watoto wako. Unajua hata mganga ukienda kwa mchawi, mchawi anaweza kalifanya pepo tu vile vile kinachotokea kanisani, vile vile kanisani kinachotokea, mchawi anafanya vile vile. Vile, yani vile vile. Anaweza akafanya hivi, mchawi anafanya hivi, anafanya hivi. Yule mtu naye anaenda hivi. Sasa leo kanisani kwa jina la Yesu ukisikia mtumishi kafanya hivi unasema hey, jamani umeona nguvu ya Mungu. Yaani mtumishi alifanya hivi mkono wake tu, kanisa likaanguka pia. Wanatengeneza namna uwategemee ili waweze kutengeneza maisha yao duniani. Mungu atusaidie sana. Twende kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 5. Nalo neno la Mungu linatuambia, Timotheo ni kitabu kile kilichokuwepo katika vitabu vya Agano Jipya, ni vya karibu na mwisho mwisho kule. Timotheo. Amen. Biblia inatuambia hivi, inasema kwa sababu Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu moja, mwanadamu Kristo Yesu. Narudia tena, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Maana yake ni hii hapa alichokuwa anazungumza mtumishi. Mungu mbinguni yuko mmoja, mwenye kutufanya mimi pamoja na wewe tukapokea baraka, tukapokea liki, tukapokea kile, tukapata majibu katika mambo yetu yote, ni huyu mmoja, Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wewe ukija kwangu kanitegea, yani ukawa unategemea mimi Alan niombe kana kwamba mimi, sikia niwaambie, Mungu naye ana wivu pia. Mungu anapoona kwamba nyinyi mnaniinua mimi kuliko kumuinua Mungu, kana kwamba akili zenu, fikra zenu, uelewa wenu mnao, yani mmeutupa sana kwangu mimi, Mungu anaona wivu. Na sasa hawa wanamwabudu hata binadamu ya sasa. Wanaona huyu, sasa huyu Yani ndo basi unachukua stika unabandika picha yake pale, mchungaji wangu. Unachukua sijui nini pale unaweka, yani inafika hatua mpaka Mungu mwenyewe akiangalia anasema hawa yani wamemtegemea huyu mtumishi mpaka yani wamevuka viwango. Sasa Mungu anatuelekeza, yuko peke yake mwenye kutufanya mimi na wewe ili tupokee ni Yesu Kristo. Wote hapa kila mtu anaomba kwa jina la Yesu, si ndio? Unapokuwepo chumbani kwako, mimi nikiwepo chumbani, wote tunatumia jina moja. Kilichopo tu hapa ni hichi hapa. Iko hivi. Kilichopo ni hichi. Mungu mimi ameniweka hapa niweze kuwa tu mwalimu kwako. Niwe mwalimu kwako. Mwalimu katika mfumo huu. Kuna vitu ambavyo Mungu labda anaona hawezi kuzungumza na wewe. Labda una kazi nyingi, una shughuli nyingi, huwezi kuomba, huwezi kukaa, huwezi kumtafuta Mungu. Sasa Mungu anachokifanya ananitumia mimi kama vile Musa tunasema. Mungu alimwambia Musa, Musa nenda ukapate kusaidia wana Israeli ukawatoe Misri, si ndio? Mungu angeweza kusema na Waisraeli wote wale, angeweza kusema nao kwa wakati mmoja, lakini Mungu alimchagua mtu mmoja. Yule ndo akatumika kwenda kwa Farao, akazungumza pale, wakaongea, mwisho wa siku akatoka. Mungu tena ndiye alikuwa anazungumza na Musa. Alikuwa anaenda mlimani, anakaa pale, anasikiliza sauti ya Mungu. Mungu anamwambia Musa kuna 1 2 3. Musa anashuka chini anakuja kuambia watu. Kuna siku ilifika hawa watu wakasema, we Musa vipi? We kila siku tu Mungu azungumze na wewe tu. Yaani Mungu aongee na wewe tu. Yaani wewe nani wewe? Yaani wewe tu kila muda wewe tu. Kwenye kitabu cha Kutoka. Wewe tu kila kitu wewe tu. Tukusikilize wewe, wewe nani? Na sisi tunataka tumuone huyo Mungu. Mungu akamwambia Musa, Musa, si unataka kuniona? Safi. Hebu waambie watu siku tatu wafunge, siku tatu tu wafanye dime hiyo. Siku tatu tu wafunge, wajitenge. Siku Mungu alivyo akamwambia waende kwenye mlima ambao Mungu alikuwa anapanda kwenda juu. Yaani ule mlima ambako Mungu alikuwa anashuka kwanza, afu anamwambia Musa, Musa panda. Kwa sababu ule mlima ulikuwa unawaka moto yani. Sasa Mungu alikuwa anamwambia Musa panda juu. Sasa muda ule amejipanga amekaa pale. Mungu aliposhuka sasa, pia watu sasa wanaona ile moto, hawakumwona sura, hawakuona mguu, hawakuona chochote. Wameona sasa ule moto chwa, moto huu hapa, kila kitu hapa. We. Wakamwambia Musa, baba, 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 we nenda tu, sisi tutakusikiliza wewe tu, tusije tukafa. Yaani wao wenyewe wakafika tu wakasema, hatua hii hatari. Sasa hivyo hivyo Mungu anatumia mtu kama mimi, kiongozi anayesimama hapa, lengo kukuelekeza, kutaka kukuweka sawa, muda ukifika kusiwe na kikwazo cha kupenya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninawaambia kuna sehemu tulienda, nikawa naongea, nikawa nasema hivi, umeona sisi wote tumekaa hapa. Aliyekuwa binadamu hapa, kama hamna pepo hapa, iko hivi. Wanadamu iko hivi. Sisi wote tulitokea mbinguni. Sisi wote tulitokea kabla hatujaja hapa duniani. Tulikubaliana sisi wenyewe na Mungu kule. Ila hatuelewi. Hapa hatufanyaje? Hatuelewi. Sisi wote hapa tulikubaliana na Mungu. Mungu, mimi nitaenda duniani, nitazaliwa Kongo. Mimi nitaenda duniani, nitazaliwa Tanzania. Tumekubaliana kabisa na Mungu. Uelewe hicho kitu. Utashangaa sana siku unafika kule mbinguni unaona hii hapa sahihi yako ulipiga mwenyewe hapa. Unaambiwa. Mtumishi mmoja alichukuliwa, Mungu alitaka kumuonyesha hichi kitu. Akamfikisha mahali akamuonyesha, akasemaje, huku ninyi ndio nyumbani kwenu. Wote waliokuwepo duniani walitoka huku. Hamna mtoto anayejitokeza tu. Wote wanatoka kwa Mungu. Wote wanatoka kwa nani? Mungu. Sasa wanasema ni kwamba kwa hiari yako ulichagua ukasema mimi niko tayari kwenda kuzaliwa duniani. Kana kwamba kuna kitabu, kila mmoja na kitabu chake. Sio tunasema hivyo vitabu vya hukumu, si ndio? Hicho kitabu unachosema ni kitabu chako. Kile kitabu chako kabla hujaja duniani kipo. Kipo. Ni wewe tu ukapiga sahihi pale cha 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 ta. Ukafunga ukasema naenda duniani. Leo uko duniani, Mungu anategemea utapeperusha bendera ya Yesu. Utapeperusha bendera ya nani? Ya Yesu. Bendera imepepea hapa. Baadaye baada ya kupeperusha bendera turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha msingi, mtumishi wa kweli Hawezi kukufundisha vitu ambavyo vitakuweka wewe umtegemee yeye, bali vitamweka wewe umtegemee Yesu Kristo. Mwisho wa siku wote tuingie mbinguni. Hilo ndio point kuu ya Yesu Kristo. Akasema nendeni mkahubiri ufalme wa mbinguni umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio kauli ya Yesu, ufalme wa mbinguni umekaribia, kana kwamba muda wa kurudi nyumbani umekaribia. Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Tutasoma sehemu za kurukaruka sasa, maana hili hapa ni parefu sana, lakini tutasoma kichache vichache vichache ili kupata uelewa. Kama utaweza kusoma yote kwa pamoja sawa. Matendo ya Mitume sura ya 10, tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 8, kisha tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 23 mpaka 27 ambao ndio mstari wa 23 mpaka 27. Kisha tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 34 mpaka 36 ambao ni 34 mpaka 36. Kisha tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 44 mpaka 45 ambao ni 44 mpaka 45. Amina. Tunaanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Nitasoma kwa haraka katika Yesu Kristo. Biblia inasema, palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, naye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akaisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua, katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma waende kwenda Yafa. Sasa tunaenda kwa kuvunjavunja. Huyu mtu alikuwa anaomba, ni mtu muombaji na mtoaji sadaka mzuri sana. Alikuwa anaomba, anaomba, anaomba. Ilipofika muda, malaika kutoka mbinguni akashuka. Malaika inasema maono ya waziwazi, yani kama hivi, umeona hivi tunavyoangaliana hivi, yani vile uone malaika anashuka hapa, pia huyu hapa kasimama hapa. Malaika akamwambia, tuma watu waende huko Yafa wakapate kuweza kumuita mtu anayeitwa Petro. Wakamuite mtu anaitwa nani? Petro. Atakuja yeye, atakwambia ambayo wewe unabidi uyafanye. Tuko pamoja? Haya, twende kwenye ule mstari wa 23 ambao ni 23 mpaka mstari ule wa 27. Amen. Rafiki yangu naye anasikiliza neno la Mungu kivyake. Mungu ambariki. Okay, neno la Mungu linasema akawakaribia wale wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Petro kwa hiyo alitoka akaamua kuwafuata wale waliomfuata. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio yule ambaye aliona malaika alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Akamfanyaje? Kusujudu, mnaelewa? Safi. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, Mimi nami ni mwanadamu. Mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia naye akaona watu wengi wamekusanyika. Kwa lugha nyingine, Petro amefika mahala pale kwa sababu Kornelio aliona malaika, akaona huyu mtu anayekuja huyu mtu yani ni mtu ambaye sio wa kawaida. Kornelio alivyomwona tu Petro akakimbia, akapiga magoti, akamuinamia. Petro alikuwa na uwezo wote wa kusema utukufu ni wa kwangu. Angepita, angesimama kubeba utukufu wake, si ndio? Leo hii tunaona watumishi wengine wanainamiwa, yani ile wakiwa wanapita kwanza, wengine wanapiga magoti, wengine wanalala kabisa hivi. Mtumishi wa Mungu anapita, mtumishi wa Mungu anakuja, watu wanalala. Mtumishi wa Mungu anakuja, watu wote wanainama hivi. Si tunaona hicho? Hapa Petro anasema, wewe mtumishi simama. Akamuinua, akasema, ndugu yangu, mimi mwenyewe ni binadamu kama wewe. Mimi mwenyewe ni binadamu kama wewe. Hakutaka kujiinua, hakutaka kujigamba. Sawa. Mstari wa 34 ambao ni 34 mpaka mstari wa 36 ambao ni 36. Biblia inasema hivi: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu hana, bali katika kila taifa mtu amchae na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mtu ambaye anamcha hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Nimalizie. Jambo lile ninyi mmepewa sorry, maneno ambayo yameanza kuwa mazito, Yesu nisaidie. Jambo lile nanyi mmelijua lililonenwa katika Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Petro kuingia akawakuta watu wengi. Kornelio aliwaita marafiki zake, ndugu zake, akawaita. Akasema njooni msikie huyu jamaa ambaye mimi nilionyeshwa maono. Petro akafika pale akaanza kuhubiri. Akaanza kuhubiri, akahubiri habari za Yesu. Ukiweza kupata neema ya kusoma hiyo sura 10 yote utaelewa. Akamhubiri Yesu, akaanza kutangaza habari ya Yesu. Yesu alikuja, akafa, akapigwa, akadharauliwa, akahubiri habari za Yesu. Kilichoenda kutokea ni nini? Mstari ule wa 44 ambao ni 44 mpaka 45. Biblia inasema hivi: Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro amefika pale, wao ndio wanaamini. Petro alikuja na watu wengine wamekaa pale. Sasa Petro anahubiri, Bwana Yesu alikufa msalabani, alijitoa katika lengo la kutuokoa sisi. Maana pale pale, kwa sababu Petro hakuwa na hila, hakuwa na chochote, alikuwa anamuinua Yesu Kristo. Kilichotokea ni kitu gani? Mungu aliye mbinguni, Yesu Kristo mwenyewe akaruhusu Roho Mtakatifu shwa, wote wakaanza wanashangaa pale, he, reboko ya mashalelebo yalelebo yalelebo yake, he. Kwanza jamani, hivi ni hivi, hata hawa ambao ni watu wengine huko nao wamepokea. Petro angejigamba, angejiinua tu, yani pale aliposujudiwa pap, angejiinua tu chap, mimi si ndio mimi Bwana. Unadhani Mungu angekubali roho ashuke mahala pale? Ngumu. Ndio maana iko hivi ndugu zangu, makanisa mengi yanatawaliwa na mapepo na si Mungu, yanatawaliwa na shetani na si Mungu. Niliwaambia ule ushuhuda wa huyo Aston wa Kinshasa, baada ya kuonyeshwa kwamba amekufa ametoka, akasema akimbia aende kwenye kanisa. Amekimbia, yuko mbio, kakimbia, kakimbia, kafika kwenye kanisa. Ni kanisa ambalo ni kubwa linaojulikana, ambao watu wanasema ni kanisa la kimungu. Amefika pale, anaona watu wamefungwa minyororo kwenye shingo, wamefungwa kwenye mikono, wamefungwa kwenye miguu, wamefungwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usione ya kwamba eti kisa mtu anamtaja Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ndugu zangu, manabii wa uongo wale, yani wanataja.
Kutaja jina la Yesu kuna namna yake. Kuna wengine ambao wanapewa nguvu ya kulitaja hilo jina, lakini wanamtumikia shetani vizuri kabisa, na shetani hata hawaadhibu, sio anamfanyia kazi, wanadanganya tu watu, njooni mtaona nguvu ya Mungu, njooni. Watu wanaenda wanaenda, wanazidi kujaa. Kwa lugha nyingine, wale wote wanaoingia kwenye ile madhabahu, wote wote ni mali yake, wote ni mali ya shetani, wote anajua. Petro angejigamba tu, angejiinua tu, hivi mnaniona mimi nilivyo, mimi si ndo mkuu hapa, mimi si ndo bosi hapa, mimi si ndo nini hapa. Mungu asingefanya hicho kitu, asingemimina kipawa chake. Haleluya. Sasa Yesu anataka sisi wote tuweze kuwa sawa, wote tuweze kumtegemea yeye, wote tuweze kumtegemea yeye, yaani wote tuwe katika kitu kimoja, katika lengo la kuniweka mimi kuwa kiongozi, yale ambayo ananifundisha, yale ambayo amenielekeza, yale ambayo ameniambia, anachokitaka Yesu mimi niwafundishe, niwaelekeze, na nyinyi mfikie viwango nilivyofikishwa mimi. Hicho ndo anachokitaka Yesu. Kana kwamba yale ambayo Yesu kanisemesha, kanielekeza, kanifahamisha, kanijuza, kanielekeza, anataka ule ujuzi aliouweka ndani yangu mimi niutoe, niwapatie wote tuweze kuwa sawa. Mimi ndugu zangu, nawasi msije mkanitengeneza kwa kama sanamu yenu, mkanitengeneza nikaa kama kisanamu, mchungaji wetu, mchungaji wetu. Kwako wewe iwe Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Sawa? Yaani hata mimi kufika hapa Kongo wewe useme Yesu ndio amebariki. Yaani wewe mtangulize Yesu, kwa sababu kama isingekuwa Yesu nisingekanyaga hapa, nisingefika. Ni Yesu tu ambaye amekupenda, amekujali, hata amekupa neema kusikia haya ambayo amenifundisha mimi. Iko hivi. Narudia hichi kitu na ukiweke. Kumtegemea mwanadamu, unaweza ukamtegemea huyo mtumishi. Huyo mtumishi ukimtegemea, Mungu anaingia wivu, anaingia wivu. Ni kama vile hivi hivi utajisikiaje? Umekaa na mme wako, upo na mme wako, si ndio? Umekaa na mme wako, alafu anafungua simu hivi, alafu anasema huyu dada ana mdomo mzuri. Jamani. Alafu angalia macho. Mke wangu njoo angalie. Ana macho mazuri eh. Hivi utajisikiaje? Sasa Mungu ndio anavyoona. Kweli yule dada anaweza kawa ni mzuri kweli, lakini tayari ulishafunga ndoa na huyu, ushakubaliana na huyu. Kwa lugha nyingine sisi, mimi hapa mnayeniona, mimi nimefunga ndoa na Yesu, mimi hapa. Sasa na mimi ninachokitaka na nyinyi mfunge ndoa na nani? Na Yesu. Sio mwanze kuniangalia mimi, ninyi nendeni kwa Yesu. Mwende kwa nani? Yesu. Mumtegemee yeye, maana yeye ndiye atakayeweza kuwasaidia katika yote, sio mimi. Mimi sitakuwa ndio yale siku imefika huko mmeanza kunitegemea, siku imefika tumbo limekukamata, ama umeona majini, umeona mapepo nyumbani kwako, unashika simu pale, unatafuta simu, unapiga simu, unayopiga haipokelewi ama haipatikani. Ndo hapo sasa unaanza kushika kichwa. Kwa sababu gani? Umeweka kutegemea mtumishi, sio kumtegemea Yesu. Na hiyo ndiyo hatari yenyewe ilipo hapo. Okay, sasa niende kuambia hivi. Kuna watu mpo hapa, sijui, lakini mimi nimeelewa namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyonifundisha. Kuna wengine mpo hapa mmeweka mategemeo yenu kwa waume zenu. Kuna wengine mpo hapa, yani akili, mawazo, fikra, uelewa, yani umetegemea ni mume wako, kwa sababu unaona analeta hela, analeta faranga ya bunga, kwa sababu unaona analeta faranga ya nguo, umeweka kwenye akili yako. Kuna wengine pia wanawategemea kaka zao. Mfano wengine ni mabinti hapa, tegemea baba, wanamtegemea mama, si ndio? Narudia tena, hao pia ni binadamu. Biblia andiko la kwanza tumelisoma, alaaniwe yule afanyaje? Shida inakuja hapa. Unamtegemea mume wako, unamtegemea baba, unamtegemea kaka, yani umemweka katika moyo wako. Shida ije itokee, kifo kimpate, jinsi gani utakavyochanganyikiwa.
Jinsi gani hutaelewa, yani utakavyoweza kuingia katika hali ya, yani Tanzania tunasema sitofahamu. Akili yako, fikra yako, uelewa wako, yani umeweka kana kwamba huyu ndiye anayeniletea mimi hela, mimi nakula. Niwapo ushuhuda wa rafiki yangu mmoja. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, sio nilikuwa naye, ni naye. Huyu jamaa yangu, rafiki yangu, ni kipenzi kabisa. Yeye maisha yake ni super, yani yeye maisha yake yako ya juu, yani kanizidi mimi mara sijui mara ngapi. Ana magari ya kutosha, yani maisha yake safi. Ndio ale bwana akawa ananiambia, je, ndugu yangu ukiwa na shida wewe usijali. Mimi na wewe ni familia, ni kitu kimoja. Ni kweli. Ulifika muda nikipata tatizo anatuma. Geng, geng, geng. Hela imeingia, faranga imeingia. Kaa kidogo bana, ndugu yangu nataka niende nikafanye kitu fulani sielewi. Hamna shida ndugu yangu, wewe si damu familia. Geng, geng, geng. Hela imeingia. Kidogo kidogo nikijisikia hivi, wakaka sielewi. Geng, geng, geng. Imeingia. Sasa siku shida kweli kweli imenikamata. Shida ya kweli, sikumbuki ilikuwa ni nini. Sikumbuki ilikuwa ni nini. Nilipiga simu akamwambia, kaka, hebu ngoja wala usijali. Wewe si familia. Mimi ndo nikaja kujifunza kwanza kutegemea mwanadamu pia ni vibaya kwa namna hiyo. Kaka usijali, natuma usijali. Masaa anaenda. Mara ghafla siku imepita. Si nilikuwa nadaiwa deni, si nilikuwa na deni sikumbuki. Na mimi nikaa nimemwambia mtu, yani usijali mimi naleta. Yani mimi nikose hicho kihela kidogo dogo, hicho kifaranga hicho. Mimi naleta. Kumbe namtegemea mtu anitumie ili na mimi nifanye nilipe. Ndugu zangu, ilikuwa ni hatari. Yani ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Sio kidogo. Naomba ushuhuda mwingine. Nilipiga magoti nikaomba, nikamwambia Mungu naomba gitaa. Mimi napigaga zile mnazihitaji huko? Kidali. Kidali nakipiga. Sasa nikapiga magoti nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba unibariki. Nibariki mimi baba na kidali hicho kigitaa, mimi niwe nakupigia, niwe nakusifu na kuimbia nyimbo za kuabudu na kusifu. Ona sasa kilichotokea. Mungu alichokifanya, nilikuwa nafanya kazi kwenye duka moja la vyombo vya muziki, yani ama spika makubwa, yani duka kubwa yani linalojulikana. Hayo makidali yalikuwa, yani makidali yapo mengi, yani yako mengi, yako mengi. Sasa mimi nikawa najua kwamba Mungu atakachokifanya, atanipa faranga kwa akili yangu, atanipa faranga nitafanyaje? Nitanunua. Nashangaa siku hiyo bosi wangu nimekaa naye na bosi, sasa rafiki, afu unajua ndugu yangu, mimi naona nikubariki na kidali. Muona hicho kitu? Nikubariki na nitaka nikubariki na kidali ndugu yangu. Sema nini? Hicho kidali ambacho nataka nikupatie kipo store. Kipo store. Ona mimi nilichokifanya sasa. Moja, nikajua Mungu kashanijibu. Mungu afanye. Akili yangu ikahama kwa Mungu pia. Nikaenda kwa yule baba. Baba, ulisema utanipa, vipi? Subiri, subiri. Na kati na kidogo. Baba, uliniambia kwamba utanipa kile kidali, vipi? Subiri baba, mbona wewe tulia, si nimesema mimi? Sawa. Muda umeenda, umeenda. Baba, vipi mbona sielewi? Jibu langu la mwisho nililolipokea. Nilimpa mtu mwingine. Mungu alitaka kunifundisha habari za kumtegemea binadamu, mwanadamu. Alipotoa ile kauli nimempa mtu mwingine, akili yangu ndio ikarudi. Nimepata somo. Biblia ishasema. Nikarudi kwenye magoti yangu, Yesu Baba, naomba unisamehe. Mungu nirehemu. Kweli ninakosea na nakubali mimi nimekosea. Kilichotokea ni nini? Mtumishi mmoja huko. Yaani Mungu ni mzuri. Mungu mzuri. Mtumishi mmoja tu yuko huko. Na yeye hajui kwamba mimi nafanya kazi pale pale. Sasa yeye alikuwa ananunuaga hivi vyombo, anakujaga pale kwa ajili ya kanisa, ananunua vyombo vyake vingi, yani kanisa lake limejaa jaa madude dude kibao. Sasa siku nimefika pale, mtumishi wa Mungu, kuna duka fulani linaitwa duka fulani. Unaweza ukafika pale, hajui kama mimi nafanya kazi pale. Nimefika pale akasemaje, hebu nipe simu niongee na bosi kwanza. Sawa, mimi nikachukua simu nikampa bosi. Mimi ninachokuja kushangaa naambiwa, wewe mtumishi, hebu jichagulie hapo kidali hapo. Mimi sielewi vipi? Sasa umeshalipiwa kidali kimoja hapo.
Mimi kinyonge kinyonge nikaenda kuchukua vile vidali vya faranga ndogo. Nimekitoa nikajua kabisa ile faranga kubwa haita nanili. Nikachukua kidali cha faranga ndogo pap. Nashangaa narudiwa kwa wewe, hebu acha mambo yako. Umeambiwa kachukue zile kule. Yeah. Hey. Pale nikarudi, Yesu Baba, kwanza nashukuru, lakini nisamee, nimejifunza. Nimejifunza. Yule baba alikuwa yani huyu aliyeninunulia hicho kidali, yani kama vile yani nilipita tu, aliniona tu kana kwamba alinialika kwenye kanisa, mtumishi wa Mungu, hebu njoo basi mara moja ufanyaje, uje uhudumu. Nimefika tu hapa nimehubiri, nimeondoka, safi, sina lile wala lile. Nashangaa tu ghafla, yani sikuwa na ile mahusiano ya ukaribu, lakini nashangaa tu siku hiyo titi, mtumishi wa Mungu hajui, haelewi kwamba nilikuwa namuomba Mungu nini, kidali, akanibariki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Labda sijui hili somo usikute, mimi sijui, usikute hili somo Mungu anakuandaa kwa kitu kinachoenda kutokea hapa mbele. Labda kuna kitu kinaenda kutokea hapo mbele, sijui, siombei iwe hivyo. Labda iwe ni mume wako, iwe ni baba, iwe ni kaka, iwe ni nani, mimi sijui. Labda Mungu anakuandaa kwa somo hili, kuna kitu hapo mbele kinaenda kutokea kitakupa mshtuko. Unaweza ukapigiwa simu, ukaelekezwa, ukaambiwa. Sasa usikute Mungu amelituma hili somo, lengo utakapoipokea hiyo taarifa pap, ukumbuke kumtegemea nani? Mimi sijui, nimesikia tu hivyo. Labda nashangaa Mungu aipushe kwa jina la Yesu na haitatokea. Umepanga leo, umemwekea tegemeo mume wako, unashangaa Mungu kampenda zaidi. Simu inapigwa, ukianza kuwaza nitakulaje, nitakunywaje, nitafanyeje, utapotea. Utapotea kabisa. Biblia inasema amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Twende kwenye kile kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 37. Huku Kongo jua linawahi kuondoka. Jua linawahi kuondoka kweli kweli. Luka sura 26, Luka sura ya kwanza, samahani. Sura ya kwanza mstari wa 26, 26 mpaka mstari wa 37 ambao ni 37. Hii ni habari ya Mariamu kuweza kumpokea Yesu tumboni mwake. Sikiliza Biblia inavyosema, Luka sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 37. Inasema hivi, inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariam akamwambia malaika, litawezekanaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Tazama tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba, na mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Mstari wa 37, sikiliza. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Labda kuna taarifa sijui kwa nini Bwana Yesu ameniambia nije nifundishe hili. Sijui. Labda kuna taarifa mbaya itaweza kuja kusikika kwako. Utaweza labda kupigiwa simu. Utaweza labda kufuatwa, labda itaweza kutokea kwenye nyumba yako. Neno hili linakwambia Mungu yani hakuna kitu anachoshindwa kufanya. Sio kaanza kuwaza na kufikiria mara mbili mbili, nitaishije, nitaendaje, nani atanisomesha, nani atanisaidia hivi, nani atafanya hivi, nani atafanya hivi. Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Hapa Biblia inakwambia Mungu anaweza vyote. Hebu hivi jamani, ndugu zangu, hivi ni kitu cha kawaida. Fikiria. Mwanamke hajawahi kumjua mwanaume, alafu eti mimba imeingia ndani. Hiyo ni kitu cha kawaida. Sio mchezo. Hata sijui namna alivyopata ule mtoto ilikuwaje. Mungu kwa kweli, Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliye mbinguni anapata kukwambia ya kwamba usimtegemee yule unayemtegemea sasa. Tegemee Yesu Kristo. Ukimtegemea yule unayemtegemea sasa, kuna muda na kuna saa anaweza akakuangusha, anaweza akakudondosha, anaweza akakusababisha ukatoka kwenye uwepo wa Mungu, anaweza akakusababisha hata mwisho wa siku ukaweza kuingia katika laana. Huyo huyo unayedhani na kusema kwamba huyu ndiye unayemtegemea, anakuletea hiki, anakusaidia hiki, anakusaidia na kile. Kwa ndugu yangu, ili somo linapokuja hapa, nakusihi katika upendo wa Mungu aliye hai, ninakusihi mbele za Mungu aliye hai. Kama mimi sijui, kama Mungu amesema nilifundisha hili, kuna kitu kitaenda kutokea mbele yako, Mungu akusaidie ulikumbuke hili neno. Hata kama ni kulia, sisemi kwamba usilie, kana kwamba ndo kitu kimetokea ndo usilie. Lia. Lakini lia ukiwa na tumaini, yani lia ukiwa unajua yupo yule ambaye anaweza kukusaidia. Lia ukiwa unaelewa kabisa kwamba nalia uchungu, kwa sababu unajua sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Inafika hatua unasikia kulia. Kitu Biblia sio Biblia, dunia inasema hivi, kinachowafanya wanaume wengi wanawahi kuondoka duniani, sisi wanaume hatupendi kuonyesha uchungu wetu. Nyinyi wanawake kidogo tu mnaanza kutoa machozi, kuna saidia ndani yako. Sasa sisi wanaume, mimi naweza nikafanyiwa kitu, yani nasikia kulia lakini najikaza. Najikaza. Sasa ile kujikaza, mwili unataka utoe kitu ndani na mimi nataka nikiweke ndani. Kama vile navuta sigara alafu moshi sitaki utoke nje. Kama ni kitu cha kulia, lia. Lakini lia ukiwa unamtegemea Bwana, atasimama kukusaidia. Utamtegemea Bwana, Mungu atakuwezesha. Amina. Nilikuwa nimeandika hapa ushuhuda niwasimulie. Kuna baba mmoja, ilikuwa ni Nigeria, huko Nigeria huko. Huyu baba alikuwa ni kijana kwanza. Katika ujana wake alijiunga na kikundi cha watu wabaya, majambazi, watu ambao wanaiba kwa kutumia silaha. Sasa wameenda mahali, wamefanya mambo yao, wamefanya mambo yao. Bahati mbaya kilichotokea, yani kumbe ilikuwa kama mtego. Mwisho wa siku imefika, wamefanya mambo yao, wamempiga pale, kuna mmoja kaua, yeye hakuhusika kwenye kuua pale, lakini alikuwepo tu kwenye kile kikundi. Fika pale, kamatwa, kamatwa, wamekamatwa, wameshikwa, si ndio? Sasa wamechukuliwa, wamepelekwa mahakamani. Kilichopo, alipaswa kupewa hukumu ya kunyongwa, hukumu ya kunyongwa. Alipokuwa gerezani aliomba akasema, Mungu naomba unisaidie. Akaletwa, Tanzania tunasema wakili. Wakili ni mtu ambaye anatetea ukiwa kwenye hukumu, kwenye kesi, Anasimama kuongea kwa ajili yako. Mnamhitaji huku Kongo? Advocate. Akaitwa huyo advocate. Sasa advocate alipofika pale, enda imeenda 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 imeenda, yaani mwisho wa siku ameona kabisa hawezi kutoka, hawezi, yaani hawezi kutoka kwenye hichi, yani hichi kifo ambacho kiko mbele yake. Tetea tetea, hamna kitu, anaona kabisa hawezi kutoka, ushahidi si nini nini, kila kitu kiko pale pamoja na wenzake. Alipiga magoti chini akiwa yupo huko jail, sijui mnahitaji huko, akiwa amefungwa. Alipiga magoti chini akamwambia Yesu, ukinitoa mahala hapa mimi nitakutumikia. Ukinitoa hapa Yesu nitakutumikia. Hilo ombi, hakuomba maneno mengi sana. Alipoweza kuomba hivyo, alipolala akapata ndoto. Yesu akawa anaongea naye sasa, akamwambia hivi, unachokiomba ni kigumu, unachokiomba ni kigumu, lakini nataka nikuonyeshe uwezo wangu, nataka nikuonyeshe. Wamefika pale mahakamani siku ya hukumu sasa, kana kwamba ndio hiyo ya mwisho, kana kwamba tu ni yule mzee tu agonge kile kinyundo chake ngong ngong ngong, wote wanyonge. Ona Mungu alivyokuwa ni ajabu. Ilikuwa ni haki kwake kunyongwa, kufa pamoja na wenzake. Kilichotokea, Mungu alichokifanya, hakimu akamchagua peke yake, akasema yule pale, yule hana hatia, mchukueni mtoeni. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuuliza swali, hawakuuliza neno, hawakuuliza chochote. Alinyanyuliwa yeye peke yake, akatoka akaondoka, wenzake wote. Yesu mwenyewe akasema, ulichokiomba ni kigumu, lakini mimi nataka nikuonyeshe uweza wangu. Kuna vitu vingine ni vigumu, vinaweza vikaja kwenye maisha yetu, vigumu yani vizito, lakini kilichomsaidia yule ni nini? Alipiga goti na alifanyaje? Aliomba. Alihamisha tegemeo lake kutoka kwa yule advocat akaenda kwa nani? Twende tukasome hii Mathayo. Mathayo sura ya 14 mstari wa 25 mpaka wa 33. Mathayo sura ya 14 mstari ule wa 25 mpaka wa 33. Amen. Tena tukapate kusoma hapo. Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Biblia inasema maneno haya. Inasema Mathayo sura ile ya 14 11 na 4 mstari wa 25 mpaka 33. Amen. Biblia inasema, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Juu ya nini? Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anakanyaga maji, anatembea. Anakanyaga maji, ana maji, anatembea. Inasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Kwa lugha nyingine wakaanza kupiga makelele. Hivi mtajisikiaje sikio mnaniona mimi sijui umeenda kwenye bahari kule afu mnaniona mimi natembea nipo pale. Natembea juu ya maji hivi. Mchezo. Vitu vingine vinahitaji imani ya hali ya juu. Amen. Inaendelea kusema, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni Akaenda kwa miguu juu ya maji. Akaenda kwa miguu juu ya nini? Ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Amen. Sasa ngoja niwaelekeze kwa namna hii. Nawaelekeza kwa namna hii kwa mafunuo zaidi. Wewe ndio Petro. Wewe ndio nani? Wewe ndio Petro. Ulipomwona Yesu anatembea, ilikuwa ni maisha yako. Ulipata hofu mwanzoni kuokoka, si ndio? Ulianza kupata uoga kuokoka, si ndio? Muda ukafika ukasemaje? Ah, Yesu, mimi nakuja kwako. Yesu, mimi nataka nikufuate. Yesu, mimi nakukubali. Yesu, mimi nakuamini. Hicho kitendo, rafiki yangu akinisikia nikipiga makelele naye anapiga kelele. Amen. Mungu ambariki awe mhubiri huko baadaye. Huyo ni dada, awe mhubiri wa kuimba. Amen. Sasa pale ulipokuwa umeambiwa njoo, ni pale ulipoanza kuchukua hatua za kufuata mafundisho. Ukawa unapiga hatua. Kumbuka Petro alianza vizuri tu. Petro alianza vizuri. Biblia inasema alianza kutembea juu ya nini? Alianza pap pap pap. Muda ulipofika, Biblia inasema hapo, lakini alipoona upepo, alipoona nini? Unapuliza, akaanza kuzama. Upepo, usikute ni neno la Mungu lililokufundisha juu ya dhambi, likaja kwako fu, limekupeperusha. Sasa hivi unazama, upo kwenye maji, unagaragara, kwa imani yako inatikisika hivi, kwa sababu nimekufundisha kitu, nimekwambia acha hiki, acha kile, mwili wako una hey, hey, hey. Unagagaa sasa hivi, yani uko pale, yani muda huu upo unanyosha mkono, Yesu, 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 unagaragara. Petro alikuwa na uwezo wa kugeuka akawaambia wale waliokuwa kwenye boti, si walikuwa wako karibu naye? Angesema Yohana, Yohana nisaidie. Angeweza kusema nani? Yakobo, Yakobo nisaidie. Alikuwa na uwezo wa kuita wao, lakini alienda kumuita nani? Akamuita Bwana. Akamuita Bwana. Alipomuita Bwana hakumwacha. Kwa sababu gani? Alimtegemea yeye. Bwana uniokoe. Kweli Yesu akafika akamuinua akamtoa. Sikia kauli ya Yesu alivyomwambia, ewe mwenye imani haba. Mwenye imani? Saa nyingine utazama kwenye maji, mwisho wa siku utatoka hata kwenye wokovu kwa ajili ya imani yako tu haba. Lakini Yesu kashakwambia tembea, njoo, njoo, anakuita tu njoo mwanangu. Petro alianza vizuri, alikuwa anatembea juu ya maji pale, chap chap chap, ukapita upepo wa mafundisho, akaanza kunywa maji, nazama baba, nazama, nazama. Sasa bahati mbaya, badala ya ninyi kumuita Bwana, wengi wenu mnaita wanadamu. Mnaanza kupigiana simu, hivi ulisikia hivi mchungaji anajielewa huyo kweli? Eti Petro, Petro, Petro. Mnaanza kupigiana simu huko, hivi yule mchungaji hivi anaona hichi kitu ni rahisi eh? Ni simu, yani anaona ni kawaida, yani kawaida kabisa. Kwa lugha nyingine unazama. Yaani wewe unaona kama vile unaongea hapo, unazama na unaondoka. Unamkimbilia binadamu mwenzako kuongea naye, kujadiliana naye, kufanya hivyo. Unazama na utapotea. Utashangaa rafiki yako, ndugu yako anakuambia, wewe rafiki yangu mbona unateseka? Kanisa si lile pale. Kuna kanisa lingine pale juu. Kwa lazima bwana. Oho. Unashangaa ndo unazama ndo unaingia kweli kweli, yani huko ndo basi tena. Badala ungemwita Yesu, ungepiga goti unamwambia Bwana Yesu, Yesu, Yesu naomba nisaidie. Yesu naomba nisaidie. Unaweza ukashangaa Yesu anakuja pale na kuinua baba.
Mungu ni mwema. Wengine wamepatiwa maono humu. Nimefundisha hapa, Mungu kawabariki, kawaonyesha, wametubu. Haya, wewe ndo bado tu unaanza unapambana na ukweli kwa uongo, kwa jina la Yesu nakataa pepo la uongo, nakataa pepo la uongo. Yaani unanikemea mimi unasema pepo la uongo. Dadi kwa kweli, Mungu asaidie. Ukimkimbilia Yesu na kumtegemea yeye, hakika atakusaidia kabisa kabisa. Usimtegemee binadamu mwenzako. Nakumbuka nishai kuambia, nikamwambia nendeni haya mafundisho mengine mkawaulize walimu, yani hawa watumishi wengine mnaowasikiaga huko, mkawaulize. Sikukosea. Mnaweza mkawauliza kupata ufahamu wao kwa yale ambayo nimewafundisha. Pima, angalia, alafu ujue huyo ambaye unayemfuatilia huko, je, yuko sawa ama yuko sawa? Aliye sawa naamini, aliye sawa ninaamini ya kwamba atakuelekeza kitu ambacho kitakurekebisha na kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi, wengi tayari wapo katika laana. Wengi tayari wapo katika nini? Wapo katika laana. Tegemea mume, unategemea kaka, unategemea baba, unategemea hiki, unategemea kile, tegemea nabii fulani, tegemea mtume fulani, unategemea hiki. Umeingia katika laana. Sasa namna ama jinsi ya kujiondoa katika hiyo laana ni namna mbili tu. Simple. Namna mbili, very simple. Namna hizo mbili, moja ni toba. Moja ni toba tu. Kuomba msamaha. Toba. Mungu, naomba unisamehe. Kiukweli nilikuwa nategemea kwa huyu, nilikuwa nategemea kwa yule, kiukweli nilikuwa na hiki, kiukweli nilikuwa na lile, na nilikuwa nafanya hiki, Baba nisamehe. Unarekebisha na Mungu wako. Toba ya kweli ndio inayopelekea. Hata kama iko hivi, sikia. Hata kama mzazi akakulaani akasema hivi, kuanzia leo na kulaani hutafanikiwa kupata mtoto. Ukipata neema ya kupiga goti na kumwambia naomba unisamehe, kama yeye ataamua kugoma kukusamehe akisema mimi sikusamehe, hiyo ni ya kwake. Lakini mbele za Mungu hiyo kitu ishapokelewa, ishaisha. Ishapokelewa, isha. Ndio yale yale ambayo nilikuwa nazungumza katika mfumo wa kusema kuhusiana na kwenda kutubu kwa mume wako au kwa mke wako kwamba ulimkosea. Mke akigoma akasema mimi sikusamei, mume akisema mimi sikusamei, potelea pote, wewe tayari ushatengeneza. Yaani hata unyakuo utokee, Yesu arudi, parapanda ipige, ufe, yani wewe na mbingu ni kitu yani cha kwako. Lakini usipoweza kufanya hiyo toba ya kwenda kurekebisha kwa yule ambao unapaswa kurekebisha kwake, hutaweza kupokea baraka ambazo Mungu amekuwekea. Mungu ndiye tunapaswa kumpa toba yetu. Lakini toba pia, kama ulimkosea mtu akatamka kitu cha kukutia katika laana, mfuate, mwelekeze, mweleweshe. Atakaposikia kutoka kwenye mdomo wako ukimwambia Bwana naomba unisamee, basi yameisha. Yeye amekubali, amekataa, yani Mungu ashashuhudia, ashaona, wewe ushafanya toba yako, imeisha. Pale pale katika ulimwengu wa roho vifungo vinafunguliwa, imeisha hiyo. Lakini kile kitendo ya kwamba Bwana hajasema, kifungo kiko pale pale. Pale pale kimekamata tu, na unashangaa siku ile unasimama mbele za Bwana mabwana, ukijiangalia unajiona upo katika vazi jeupe. Ukijiangalia sasa, mbona mimi msafi kama unavyoshuhudia, unawaka taa. Unasimama pale mbele za malaika pale, unashangaa, anauliza yeye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo, pa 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 pa. Jina lako alipo. Sasa jina langu alipo, mbona sina doa? Mbona sijachafuka? Mbona wapi? Kwani kosa langu liko wapi? Unakuja kuambiwa Bwana, kosa lako liko ndani. Ulifanya dhambi ukashindwa kwenda kutubu. Mungu atusaidie. Haleluya. Na kitu kingine cha pili ni maombi. Kinaitwa maombi. Ukishatubu, ukishaomba msamaha, unaenda mbele za Mungu kuomba Bwana akapate kukurejeshea, kukupatia zile baraka zako ambazo unapaswa kuzipata na kuzimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo katika kufanya toba Na katika kufanya maombi utaweza kufungua mlango wa ile laana iliyokuwa imekufunga ikakuachia, ukatoka hapo. Iwe ni kwa mume wako, iwe si kwa mke wako, iwe kwa kaka yako, iwe ni kwa baba, iwe kwa nani, ukamwambia Mungu nisamehe, kwa kweli nisamehe. Mimi baba nilikuwa sielewi, nilikuwa sijui, lakini sasa nimejua, nimefahamu, naomba unisamehe. Ukaweka tegemeo lako kwa Yesu Kristo, imeisha. Ukaingia kwenye maombi, Mungu naomba sasa unibariki, Mungu sasa naomba unisaidie, Mungu sasa naomba hiki, Mungu sasa naomba kile. Mungu jamani, Mungu sio muongo. Mungu anataka toba, kwa sababu anasema yeye mwenyewe hasikilizi maombi ya wenye. Hiyo ni neno la Mungu. Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Dhambi mojawapo ni ndio hiyo laana, tuseme ndio hiyo dhambi mojawapo. Mpaka imekupata, umefanya kitu kilichosababisha hiyo laana imekupata. So nirudi hivi, sijui hili somo Bwana Yesu kwa nini kanipa nikufundishe. Mimi kwa akili yangu nimepanga mengine mengine kabisa, yani huko hata nilikuwa sipo kabisa. Nilikuwa nashindana, nimepiga magoti pale na yani hili wazo linakuja, yani Roho ananisemesha, waambie watu kunitegemea mimi, waambie watu kunitegemea mimi, lakini mimi napeleka mawazo yangu, yani nashindana na sauti ya Bwana. Sasa nataka nifundishe hivi, niende nikachukue pale TV tuweke pale tujifunze basi vile vitu nini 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 nini. Nashangaa tena wazo linarudi pale pale, wafundishe watu kunitegemea mimi. Sasa sijui kitu gani kilichokuwepo mbele, sijui. Mungu aepushe madhara, lakini kama kuna habari mbaya itakuja kwako, kama kuna taarifa mbaya itakapokuja kwako, Mungu akupe neema ukumbuke hili somo. Umtegemee Mungu na usimtegemee mwanadamu. Sisemi usilie, sisemi ya kwamba ndo ujikaze ujionyeshe kwamba wewe ndo uumiage. Unaweza ukaumia, lakini weka tegemeo lako kwa Mungu. Amina. Amen. Tusimame juu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu Baba, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Basi mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya neno la leo. Mshukuru, mwambie Baba asante kwa ajili ya yale yote ambayo amekuongezea maarifa, amekuongezea hekima. Sogea mbele za Mungu, karibu. Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya namna ya kipekee ambavyo umetufundisha, umetuelekeza na kutuelewesha kuhusiana na kukutegemea wewe. Tukutegemee wewe peke yako, tushikamane na wewe peke yako. Ee Yesu Kristo, mfalme wa falme, nami nakusihi mbele za fadhili zako Bwana, Baba yetu, Mungu wetu, mfalme wetu na kimbilio letu. Baba, ninakusihi katika uweza wako, ninakusihi katika utukufu wako, pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu Bwana, kwa ajili ya neno hili ambalo umelileta kwetu Bwana. Asante kwa ajili ya hili neno, e Mfalme. Asante kwa ajili ya hili neno, e Mtukufu, maana isingekuwa wewe tusingejua haya. Ni katika uwezo wa jina lako Yesu na katika damu yako Yesu Bwana wetu, katika jina la Yesu, amen. Hebu nenda mbele za Mungu muda huu na sahi. Nenda mbele za Mungu kapate kumwomba Mungu akurehemu na akusamehe.
Labda ni kweli ulikuwa umeweka tumaini lako, ulikuwa umeweka tegemezi lako kwa mtu ambao unayemfahamu. Yesu Kristo, nenda mbele za Mungu, nenda ukapate kumwambia akapate kukusamehe na kukurehemu kwa yote ambayo umeweza kuyafanya aliyopelekea laana ikaingia ndani yako kwa ajili ya kuamini, kutegemea watumishi wengine ambao hawapo katika njia. Ombe Bwana kurehemu. Sio lazima uongee kwa sauti kubwa mpaka wote tusikie. Yesu Kristo anaelewa na anajua. Nenda mbele za Mungu kapate kuomba toba kwa ajili ya kutegemea wale uliowategemea kinyume na mapenzi ya Mungu. Sema na Bwana Mungu wako. Mtakatifu Yesu Kristo, Baba, nimewaelekeza watoto wako wakapate kuweza kuja mbele zako kwa toba, wakapate kuweza kukutumainia wewe peke yako. Mungu, kapate kurehemu katika yale yote ambayo mfalme wa wafalme ameyafanya na kuyatenda alikuwa ni kinyume na wewe katika hali ya kuwategemea binadamu, ya kuwategemea binadamu. E Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye weza, Baba, ninakusihi mbele zako, nakusihi mbele za utukufu wako, nakusihi mbele za mamlaka yako Baba, ukapate kujitukuza katika kuwasamehe. Samehe e Mtakatifu kwa ajili ya kufanya tegemezi e Bwana juu ya wanadamu. Samehe e Mtakatifu kwa ajili ya kufanya tegemezi juu ya wanadamu. Baba, tunaomba msamaha. Yesu Kristo, tunaomba msamaha. Kimbilio, tunaomba msamaha. Ukapate kusamehe e Bwana mabwana katika ambayo Bwana wamemtegemea, iwe ni mume wake, iwe baba ni mke wake, iwe baba ni baba yake, iwe ni mama yake, kaka yake na wengineo. Ameondoa kukutegemea wewe, ameamua kukimbia kutegemea wanadamu. Baba, ninaomba rehema mbele zako kwa ajili ya watoto wako Mfalme. Samehe Mtakatifu katika yote Bwana, samehe Mtakatifu katika vyote Bwana, katika jina la Yesu, amen. Basi muda huu na sahihi, hebu omba Mungu akupe neema, neema ya kusimama pamoja naye mpaka mwisho. Akupe neema, kusiwe na kikwazo mbele yako cha kukuzuia kuingia katika mahala pale paitwapo mbinguni. Omba neema, yani kama kuna chochote ambacho kinaweza kikakuzuia, hebu sema na Bwana, mwambie Bwana akupe neema ya kuweza kutengeneza, kuweka sawa, ili siku ile mauti ikikufikia ama parapanda ikipiga Yesu akarudi, usiwe katikati ya wale ambao watashindwa kuingia mahala pale paitwapo mbinguni. Karibu kwa maombi. E Bwana Yesu, tunaomba mbele zako Yesu Kristo. Naomba mbele zako mfalme wa falme. Naomba mbele zako e Bwana utukufu. Bwana wetu tusaidie. Tupe katika neema ambayo Bwana uliyeweka kwa ajili ya watoto wako duniani. Katusaidie Baba, tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Utusaidie tuweze kufanya kile kilicho sahihi. Ewe mtakatifu Mungu mwenye nguvu, na kuomba ewe mfalme. Wengine Baba, kuna maamuzi magumu wanabidi wayafanye ambayo bado hawajayafanya. Mungu, ninaomba neema kwa ajili yao. Wengine kuna maamuzi ambayo Baba wanaogopa, wana hofu kuyafanya hayo maamuzi. Baba, ninaomba neema mbele zako mfalme. Ninaomba neema mbele zako mtukufu. Ninaomba neema mbele za kiti chako mwenye enzi. Ninaomba neema mwenye weza, e Bwana. Baba yangu, Mungu wangu, Baba, ninakusihi mbele zako, samehe, rehemu, fundisha, elekeza watoto wako. Muda utakapofika Baba, sisi wote tusije tukashindwa kuingia mbinguni. Naamini ya kwamba Mungu utatusaidia. Naamini ya kwamba Mungu utatuwezesha. Ni katika uwezo wa jina lako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewapa neema kusikia neno lako. Baba, naomba utusaidie sisi wote, maana sisi wote ni binadamu ambao tunasubiria hukumu yako Baba.
Baba, naomba unisaidie mimi, naomba usaidie na watoto wako pia. Mungu, naomba neema kipekee kutoka kwako, tuweze kufanya yale ambayo tunabidi tuyafanye, tuweze kukupendeza Yesu Kristo. Siku ile tusije tukashindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Baba, shetani hapendi tunapojifunza kweli. Shetani hataki tunapotaka kusimama katika njia zako. Lakini Bwana, ninaomba mbele za kiti chako cha enzi Bwana, maombi ninayoomba Bwana Yesu, Baba, huyo shetani, hawa mapepo, haya majini, uchawi na uganga uliotumwa kutuangusha, uliotumwa kutudondosha, uliotumwa kuweza kutudondosha tusiingie katika ufalme wako, ukavunjwa, ukaharibiwe, ukateketezwa na ukavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, damu ya Yesu ikatufunike kila silaha ambazo shetani atataka kuzitumia kuja kutushambulia, kuja kutupiga, kutuvunja, kutuharibu na kutudondosha. Hizo silaha zote kwa jina la Yesu Kristo, silaha zao ziharibiwe na ziteketezwe. Nasi Bwana tuwe katika nafasi ya kuweza kujifunza, kuelewa na kufahamu kweli yako siku ile tuingie katika ufalme wako.